Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, tuombe tunapoenda kuanza kipindi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu tena ambapo watoto wako umetujalia kuwa na darasa mahali hapa. Nina imani umezidi kutufundisha na kutuelekeza mambo mengi ambayo unahitaji kuweza kuyajua. Jehova Jire, Jehova Shama, kila mmoja aliyepo mahali hapa tunajikabidhi mikononi mwako. Nawe Roho Mtakatifu ukazidi kuwa mwalimu ambaye unataka kutujenga na kutufundisha kile ambacho unataka kukisema jioni ya leo. Katika Kristo Baba naomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Sasa kabla hatujaendelea kwenye kile kipengele ambacho tuliishia wiki iliyopita, kuna kipengele muhimu sana ambacho tulijifunza kama vipindi kimoja au viwili ambavyo vilipita, lakini kutokana na hali ya hewa ya siku hiyo watu wengi walishindwa kuweza kuhudhuria. Kwa hiyo tungetamani tukipitie, halafu ndo tuingie kwenye kipengele ambacho tutaendelea nacho kuanzia pale ambapo tulipoishia wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika habari ya uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya kuna mambo mengi sana ambayo yako humo ndani, ikiwa ni pamoja na taratibu za ibada na mambo mengine. Lakini kwa hapa tunazungumzia au tuko kwenye kipengele kinachohusiana na masuala ya sadaka. Na sadaka, kati ya sadaka ambazo zimekuwa zikileta mkanganyiko mkubwa ni sadaka aina ya zaka. Sadaka aina ya zaka ni sadaka ambayo imekuwa na mkanganyiko mkubwa, na kwa msukumo wa Roho Mtakatifu anataka tuizungumze kiundani hii, ili kusudi tunapokuja kutoka hapa tunajua mbivu na mbichi, ipi imekaa vipi na ipi imekaa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya vitu ambavyo ni vigumu kuvifundisha, kwanza uthubutu tu wa kuvifundisha ni pamoja na hiki kitu. Utakutana na upinzani ambao na kuna watu ambao utakorofishana nao kwa sababu tu umefundisha hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yaani picha niliyokuwa nayo mwanzo, yaani naona yaani kumbe sio hivyo. Yaani hiki kitu kukifundisha hiki ni kujitoa mhanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ni kujitoa mhanga kweli kweli. Na kama Mungu ametuamini JCC kujifunza jambo hili, lakini pia na kupitia YouTube na ulimwengu mzima unapata hili somo, basi ni majira yake ambapo linatakiwa liwekwe katika namna ambayo ni nzuri. Na kuna kitu kimoja ambacho kwa nature ya mwanadamu kikiingia kitu ndani yake na kikikaa na akakiamini, namna ya kuweza kukibadilisha huwa kunakuwa na ugumu sana. Ni mpaka uweza wa kimbingu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuweza kusaidia kukubaliana na kitu tofauti na kile ambacho amekuwa akikiamini. Pamoja na mimi, usahihi huu sio mara ya kwanza mimi kuusikia au kuuelewa kwa jinsi ulivyo, lakini kutokana na ule ufahamu ambao nilikuwa nao toka mwanzo, ilikuwa sio rahisi kukubali na hatimaye mpaka kufikia kukiamini na kuona ni vyema kukifikisha kwa watu, ilikuwa ni mchakato. Ni mchakato. Hebu sema mchakato. Mchakato. Kwa hiyo hata wewe yamkini tukatoka kwenye hiki kitu, lakini ukakipokea nusu nusu, lakini kuna siku moja kitakuja kukaa kwa namna ambavyo inatakiwa kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee kiongozi, utanisamehe tu sijui kwa kuwa upo karibu yangu sana hapa. Tulie hapo hapa tuzungumze jambo moja kwa niaba ya kila mmoja. Na kila mmoja hebu jiulize hili swali ambalo litafungua kutoka kung'ang'ania vile ambavyo tulikuwa tunafahamu na kupokea kitu tofauti. Toka umekuwa umezaliwa, umekuwa umepata ufahamu mpaka leo, kuna mtu ambaye uliambiwa huyu ni babako, sawa? Uliambiwa huyu ni baba. Toka ukiwa mdogo umekuwa mpaka sasa ni mtu mzima. Lakini ikitokea kesho mama akakwambia, unajua mwanangu, Huyu ambaye umekuwa ukijua ni baba, huyu sio baba yako mzazi. Mimi nimeolewa na huyu baba tayari nikiwa na wewe. Hilo jambo utalipokeaje hilo? Vibaya. Kwanza utaona mama, mbona ananivuruga huyu mama? Huyu mama amechanganyikiwa au vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama utaletea vithibitisho vya DNA kwamba huyu sio baba yako, ile kulipokea na kulikubali kwamba huyu sio baba, bwana, shughuli ipo. Wewe kweli. Lakini anayekwambia hivyo ndio yeye ambaye amekubeba tumboni, amekulea, anajua kile kitu. Lakini hata kama ni yeye mwenyewe atakwambia, hautaweza kulikubali na kulipokea kiwepesi. Na hata mpaka itachukua muda kuweza hili jambo kukaa na kulipokea na kusema kweli huyu sio baba na badala yake huyu ndiye baba. Sasa ndio pamoja na mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa toka tukiwa wadogo, tumekuwa mahali tulipokuwa tumeelekezwa kwa namna fulani, namna ya kuweza kubadilisha na kupokea ufahamu mwingine inakuwa ni mchakato. Kwa hiyo hata kama usipolikubali moja kwa moja sasa hivi, kubali kwamba huu ni mchakato, lakini siku moja utakuja kulipokea katika namna ambayo unasema, bwana, hivi kumbe ni kweli, hivi kumbe ni sahihi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, na kwenye jamii ambayo tumekuwa na mapokeo ya vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, wakati tupo shuleni kulikuwa na mtindo wa kuchomeka vijani hivi, si ndio? Wangapi wamefanya hivyo? Ili kusudi iweje? Usifanye nini shuleni? Usipigwe, si ndio? Na ulikuwa unaamini kabisa kwamba nikiweka hivi, mwalimu hata nipiga. Na kweli sometimes yaani wala kumbe hii ndio wenyewe hii. Na uliamini na ukazidi kuifanya kwamba ni msaada. Lakini je, kweli kuweka jani hapo na kutopigwa vinahusiana? No. Lakini uliamini kabisa kwamba ni kweli. Kwa hiyo mtu angekuja kuambia kwamba kuweka hapa ni utoto, usingemuelewa, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumepokea namna fulani ya mafundisho ambayo kuweza kuyabadilisha kwenye ufahamu wetu inaweza ikawa ni mchakato. Lakini ipo siku na wakati ndio huu vitu vitakaa. Sasa kwenye hii zaka kuna aina tatu za zaka. Yamkini siku yetu tunafundishana na kuelekezana jambo hili ulikuwepo, lakini ninaomba usikilize kwa makini sana. Tunapozungumza zaka, sitakuwa na namna ya kuingia ndani sana kama nilivyoingia, lakini ninatamani angalau upate kujua ya kwamba kuna aina tatu za zaka. Zaka kama zaka ni kitu gani? Basi watu wengi wanafahamu kwa namna mbalimbali. Zaka kuna ambao wanafahamu ni fungu la kumi, zaka ni nini kwa jinsi unavyoelewa, lakini na hasa inazungumzia kwamba ni 10% ya kipato chako, na tujaribu kuidadavua na kuitafuta, tukaona yani kuipata, kutoa zaka iliyo kamili bado ni shughuli, ni shughuli, ni shughuli. Kwa mfano unapopewa 100,000, si ndio? Kwa namna ya 10% kutoa zaka ni shilingi ngapi? 10,000. Okay. Na unapopewa soda kiasi cha kutoa zaka ni shilingi ngapi au ni nini? Soda umepewa soda, soda zimepewa. Na Yesu itolee sasa, kwani utolee hela tu? Soda na Yesu umepewa. Si umekunywa? Haya, yenyewe tunatoaje? Tunamimina kidogo, tunapima vizibo 10 au vizibo. Haleluya. Okay, sasa huo ni mfano mdogo tu ambao unaweza ukaangalia ukifuata kwa namna ya utoaji wa zaka, hakuna namna ya kuweza kutoa zaka iliyo kamili. Sasa nisiingie sana huko, kama ndio mara kwanza au hujaelewa mahali fulani, pitia YouTube kwenye ule mfululizo mzima utapata uelewa vizuri. Lakini kwa ujumla tu, unaposema zaka kwa namna ambayo tumekuwa tukifundishwa kuelekezwa, ni matoleo ya 10% ya chochote kile ambacho kinachoingia mikononi mwako. Chochote. Umepewa ya kula shuleni, umepewa, umeokota, nini, kila kitu. Lakini kiuhalisia haikai. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja, kwamba kwa zaka ambayo tumekuwa tukifundishwa kwa sehemu kubwa Ni zaka aina moja ambayo hii zaka tunatoa inategemea na dhehebu mpaka dhehebu na utaratibu tofauti kwamba ile zaka inaenda wapi. Lakini kwa sehemu kubwa hiyo zaka anakula mchungaji wa mahali husika anayechunga mahali hapo, hiyo ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine hata wanahesabu sadaka yaani hata hawaijui kwamba imeingia shilingi ngapi ya zaka, yaani moja kwa moja hiyo inapitiliza kwa mchungaji. Sasa hiyo ni aina moja tu ya zaka, lakini kuna zaka tatu. Lakini tunafundishwa hiyo aina moja ya zaka kwa sababu anayetufundisha ana masilahi nayo. Hatufundishi zile aina zingine mbili kwa sababu hana masilahi nazo, na akitufundisha hizo tukazitembea kwazo, tutapunguza kwenye lile fungu lake. Haleluya! Sasa nikwambie kitu hapa, tunaelekezwa kwamba zaka ni 10%, lakini ukipata kutoa zaka hiyo kamili ni 23.33% au 3% na theluthi. Hii ndio zaka iliyo kamili. Tunaipataje? Tunaipataje? Twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukiangalia zaka ya kwanza, zaka ya kwanza ni zaka ya Mlawi. Zaka ya nani? Zaka ya Mlawi. Zaka ya Mlawi. Hesabu sura 18 mstari wa 21 mpaka 24. Hesabu sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 24 tunaiona hiyo zaka ambayo ni ya Mlawi, na hiyo ndio tumekuwa tukifundishwa na kuelekezwa mara zote. Msomaji wangu umefika hapa?
Nitasoma Hesabu 18:21 mpaka 24.
Ndio?
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi watumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo wa sasa wa Nitarudia. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watachukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma na 26 na 28.
Nitasoma. Biblia inasema, tena utanena na Walawi na kuambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo, iwe zaka katika hiyo zaka. Na sadaka yenu ya kuinuliwa.
Luka tu nenda 28.
Hivyo ninyi nanyi mtasongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mpokeazo mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Haruni kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu kwa kupita haraka haraka hapa tunaona ni zaka ya Mlawi, na huyu Mlawi hapa anazungumziwa ni yule Mlawi ambaye yupo hekaluni kwa ajili ya shughuli za ibada. Kumbuka, unaposema Mlawi ni kabila moja kati ya zile kabila 12 za Israeli. Kulikuwa na makuhani ambao wapo hekaluni, lakini kulikuwa na Walawi ambao wapo kwenye jamii.
Na hapa ndipo unapokuta kwenye mstari wa 26 ukisoma ni zaka ya zaka. Kwa hiyo hata Walawi wale wengine walitakiwa kupokea zaka, halafu hizo zaka kuzipeleka hekaluni kwa ajili ya hao Walawi waliokuwa wakifanya shughuli za kuhudumia kule hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia huko nyuma tulipojifunza kwamba unapozungumza hii kabila la Lawi ni kabila ambalo halikupewa urithi wowote kati yao zile kabila zingine, manake hawakuwa na shughuli wala namna yoyote ya kuingizia kipato. Kwa hiyo Mungu alitenga hii sadaka aina ya zaka kama sehemu ya kuendesha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, sasa na hii ndio huwa tunafundishwa na kuelekezwa mara zote. Hii ndio huwa tunafundishwa na kuelekezwa mara zote. Lakini sasa hawa wanatufundisha na kutuelekeza kwa leo hii hapa Tanzania kuna kabila la Lawi? Hamna. Hapa kuna Wahangaza, Wapare, Wakurya, Wanyakyusa, Wahaya, Wachaga, Wasandawe na makabila mengine, lakini hakuna kabila la Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusiingie sana huko, wacha tuende kwenye aina ya pili. Aina ya pili ya zaka ni zaka ya kula mbele za Bwana. Zaka ya kula mbele za Bwana. Hii ni zaka ya kula mbele za Bwana, au unaweza ukasema ni zaka ya mtoko. Unajua mtoko? Au ya kutoka auti. Eh? Na kiongozi? Hey, kuna zaka ya kutoka auti, unajua hiyo? Ah, bado watufundishe wanao sana kutoka auti hao jamaa. Watufundishe vile kutukandamizia hapa. Lakini kuna zaka ya kutoka auti. Haleluya. Haya, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 27 hapo. Wacha nikusomee hapo kwa kuokoa muda kusudi tujaribu kuingia kipengele kingine. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 tukianzia ile mstari wa 22. Na kama una Biblia hebu funua kabisa hapo twende pamoja, kwa sababu kuna maneno mengine hujawahi kuyasikia toka uzaliwe na miaka yote uliyopokaa kanisani, kwa sababu waliotufundisha waliona kufundisha huku yamkini tutawapunguzia kwenye ile fungu lao. Sasa maandiko yanasema hivi, na yamkini ndio mara kwanza unayasikia, lakini ndio haya: usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako. Nani atakula huyo? Wewe. Haya, mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu daima. Sasa hapa kuna kusudi. Kusudi la hapa ni ili unaipata kwenye ile Malaki kusoma kuanzia 8 ukisogea hata 12 pale, ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo hii ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya chakula cha wale makuhani wanaokaa hekaluni, kiwemo chakula hekaluni. Lakini hii aina ya pili ni ili, sababu imetolewa hapa vizuri kabisa, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo hii ni ili upate kumcha Bwana Mungu wako Daima. Manake kwa hii aina ya zaka inakufanya kujua kuna Mungu ambaye anakubarikia kwa kile chote ambacho umechokipata, na unapokitumia wewe pamoja na familia yako, kuna namna ambavyo unaenjoy na kuona kwamba ewa Bwana ametenda. Sasa wacha nikusomee mpaka 27 hapo upate mtiririko mzuri. Tukiendelea na ule mstari wa 24. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakaishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha. Maanake hizo zaka kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni mpunga, kama ni nini, wewe ukayabeba. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwenda haraka haraka, lakini naona kuna breki zinafungwa hapa. Kuna kitu lazima tukielewe vizuri hapa. Hii aina ya zaka, na kama ambavyo unavyojua zaka kilichokuwa kinatolewa hapa ni vitu vilivyo hai, aidha ni mifugo au ni mazao. Sasa kwa mfano, wewe katika mwaka huo umepata mbuzi 100, zaka unatakiwa kutoa ngapi? 10. Sasa katika hizo zaka 10, hizo mbuzi 10, kuna 10 kwamba kwenye 100, sawa? Kwenye 100 kuna 10 zinatakiwa ziende hapa kwa hawa Walawi, kiwango cha cha kutosha. Kuna 10 za aina ya pili hapa ya kula wewe na Sara pamoja na Eva na wengineo. Tutaendelea hapo tuone. Lakini pia kuna nyingine 10. Hiyo 10 ya tatu inatolewa mara moja kila baada ya miaka 3. Sasa hiyo 10 ukiigawa kwa 3 unapata 1 ya 3 au theluthi au 0.33333 na kuendelea. Sasa hii asilimia 10 ya 3 ukigawa kwa 3 unapata theluthi hii hapa. Kwa hiyo kwa mwaka ukiitafuta kwa mwaka hii inakuwa ni theluthi. Sasa ukijumlisha 10 hii 10 hii na hii theluthi ndio unapata hii 23, unapata 3 na theluthi. Hii ni 3 na theluthi. Sawa? Ehe. 10 ukigawa kwa 3. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi hii ukijumulisha 10 10 unapata 10 10 10 13 na theluthi unapata 23 na theluthi. Sasa ina maana hapa tayari umeshamega, kama ni mbuzi 100 umebega mbuzi 10 umepeleka hapa. Mbuzi 10 sasa ndio za mtoko. Kama mtoko ambao unatakiwa kufanyika na Bwana anakuelekeza uende mahali ambapo yeye anapachagua. Haleluya. Kwa mfano kama ni Zanzibari, uende Zanzibari, ndipo huko Mungu amepachagua. Huwezi ukabeba mambuzi yako 10 na dunia kila mpunga na maharage kiroba. Anakuambia uuze, ubadilishe kuwa pesa, utoke zako, upande zile feri mpaka Zanzibari na ununue nini? Tunaendelea hapa. 25. Ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, kama ni urojo, kama ni chipsi kuku, kama ni nini, nafsi yako inapofanya nini. Jamani, hata nafundishwa hayo, si zaka hii tumeambiwa hapa. Haya, aha, tarudia 26. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako. Sawa? Hapa sio mchungaji, ule wewe na nyumba yako. Haleluya. Ehe. Jamani, huko si ndio kutoka out sasa? Hii aya 27. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Sasa hapa ina maana ni wewe kwenye hii ya pili, Unahusika wewe plus familia yako plus Mlawi. Na kwa nini Mlawi? Huyu Mlawi anazungumziwa hapa sio huyu wa hapa. Huyu Mlawi ni yule ambaye anaishi kwenye jamii ambaye hayupo hapa hekaluni. Maana yake huyu unaambiwa hana chochote cha kulisi. Sasa jamani, hivi wachungaji wanaotoa kazini hapa hawana mashamba huko makwao, hawajalisi chochote? Na hao ndio wakuta wafanyabiashara wanaendesha magari fulani ya maana sana, wana mabiashara makubwa makubwa, si ndio? Lakini hao tunaambiwa wapewe ni hawana ulisi chochote, na ndio maana tunaambiwa lazima utuinclude hapa. Lakini hii inakuhusu wewe na familia yako, utoke out ukabarizi kidogo. Ah, jamani, mambo mazuri sio mazuri? Sasa mbona watufundishi na watukomalia hapa? Kwa sababu tutamega cha kwao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa ukiendelea mstari wa 28 na 29 tunapata aina ya tatu ya zaka. Hii inasema hivi: kila mwaka wa tatu, maana kunakuwa na interval ya tatu tatu. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi. Kwa hiyo Mlawi tena hapa anaingia. Hapa ameingia yule wa hekaluni, hapa ameingia ambaye uko naye huku hana chochote. Huyu na hapa pia anaingia. Haya, 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nao, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono yako ufanyayo. Kwa hiyo hii fungu la tatu ni kwa ajili ya wahitaji, ni kwa ajili ya kundi la wahitaji. Kwa hiyo kwenye wahitaji hapa ndio unakuta kuna mjane, kuna yatima, kuna mgeni, lakini pia na Mlawi, kwa sababu yeye hana chochote cha kulisi tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hii tunaipata kwenye Kumbukumbu la Torati sura hiyo ya 14 mstari wa 28 na wa 29. Lakini pia hii ina sababu, na sababu yake ni ili Bwana akubarikie katika kazi yote ya mikono yako uifanyayo. Kwa hiyo basi, wao wanatufundisha hizi habari, wanatung'ang'aniza hapa, lakini hawatufundishi pia hapa kuna baraka. Haleluya. Wacha nikusomee tena 29. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Kama kuna baraka na hapa, kwa nini wasitufundishe na hapa tupate baraka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za zaka. Kwa hiyo ukizipigia hesabu, kama unataka utoe zaka kwa hesabu au kwa namna ilivyoelekezwa kwenye Biblia, unatakiwa utoe 23% na theluthi, na wala usitoe 10%, bado utakuwa haujatoa inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaeleweka eh? Au inazidi kuwa giza giza, inazidi kuwa kizunguzungu au kizungumkuti? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana, kwa mujibu wa maelekezo ya zaka kama zaka, yalitakiwa kutolewa hivi. Na unapozungumza hizi habari, ni habari za maelekezo ya Mungu kwa wana wa mzee mmoja anaitwa Yakobo, sio Yakobo Magoti, ni mzee Yakobo aliyeitwa Israeli au taifa la Israeli. Ilikuwa ni agano, na hapo ukisoma hapo ni kumbukumbu la nini? Torati.
Ndio haya maelekezo ambayo aliwapatia kuweza kuyaishi na kuyatenda. Kwa hiyo hapa ni mahali pa kujifunza, lakini hatuyachukui kama sheria ya kuweza kutembea nayo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na pengine tu kwa manufaa, kabla tujaondoka hapa, kuna kile kitabu cha Malaki, ile Malaki 3, tukisoma kuanzia 8 mpaka 12 pale. Malaki 3:8 mpaka 12. Na ni mstari ama mahali ambapo watumishi wengi huwa wanapatumia, mahali ambapo wanajihalalishia hiki kitu cha kujimegea donge kwa ajili yao. Sasa na wanakuwa na vitisho kweli hapo. Sasa ndio hapa najua wapendwa, jamani, tutafute ukweli, sawa? Hii tutafute ukweli. Maandiko yanaweza kusema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu, katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ulisi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Sasa kuna vitu vya kuangalia, na unajua hii Biblia hii sawa, ni maandiko matakatifu na yameandikwa na watu mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini ukikiendea mzima mzima kama ulivyo, utakula na magunzi badala ya kula mahindi. Sawa? Kuna mahindi yamebebwa kwenye gunzi, lakini ukienda mazima mazima kama nguruwe, kuna maana kuna anafuga nguruwe hapa. Nguruwe ukimwekea hindi, yeye ajue kwamba hindi ni ipi na gunzi ni lipi, anapita na vyote tu. Kwa hiyo na sisi tusiwe kama nguruwe wa kula vitu vyote. Kuna maneno ya shetani humu, unajua? Unajua? Hata wengine wanashangaa, kuna maneno ya shetani, ya Mungu. Hivyo jina ya shetani kuna maneno yake humu. Haleluya. Eva, unalijua hilo Eva? Sasa ndio ulijua hilo. Sasa unaposoma Biblia unatakiwa ujue haya maneno ni nani alikuwa anaongea, anaongea na watu gani? Na ndipo hapo kuna mafundisho yanazaliwa ambayo sio sahihi. Ni kama yale ambayo yanazuia wanawake kusimama au kudumu madhabahuni au kuhubiri, si ndio? Si yameandikwa huko? Lakini shida inakuja kwenye namna ya kuwatafasiri, namna ya kuwa anazungumza na kina nani na kulikuwa na situation gani? Sasa tukija hata kwenye andiko hili hapa, hata tusiingie ndani sana, tukiangalia tu baadhi ya vitu hapa. Ukiangalia mstari wa 9, maandiko yanasema, nanyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Taifa gani? Sasa wewe ni Mtanzania, ni Mwisraeli? Okay. Sawa. Kwa hiyo alikuwa anazungumza na Israeli. Haya, tukienda 10 inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi Ya kutosha, kiwepo chakula wapi? Ghalani, katika nyumba ya Mungu. Sasa tuseme mzee Magoti mchungaji, sawa? Mchungaji wetu mzee Magoti, unataka tulete zaka kamili kwa kutumia fungu hii. Sasa tunauliza, haya maandiko ni Mungu anasema tulete zaka kamili kiwemo chakula nyumbani mwake kwenye ghala lake. Sasa hebu tuonyeshe hilo ghala, tupeleke sasa. Si ghala, kuna ghala ambayo tunatakiwa tupeleke, tuambie. Lakini hapa ni maelekezo kwa ajili ya hii aina ya kwanza ya zaka. Hawa watu wanadumu hekaluni kwa ajili ya huduma za pale, hawaendi kulima vimongo wala kuchoma mkaa, lakini maisha lazima yaendelee, na ndio hiki alikuwa anakizungumza. Lakini leo hii kama wewe mchungaji Magoti, tunaweza kutoka wote hapo tukapiga mishe, alafu jioni tukarudi. Sasa sio tu tukafanye tu, sawa? Lakini hapo kusogea mstari wa 12. 12 inasema, na mataifa yote wawaitieni heri. Sasa mataifa yote hao ni mataifa yapi? Si ndio kile sisi sasa. Sasa kama sisi wakuwaita wale heri, kwa nini unatuambia sisi tunataka, mbona unatugeuzia kibao sasa? Haleluya. Kwa hiyo na ukiangalia hata kwa ufahamu tu wa kawaida, yaani ni bora Mwisraeli wa leo anaweza akajifikiria sana okay, kwamba haya ni maagizo ambayo tumepewa sisi Waisraeli. Sasa wewe Msukuma Mwangaza, inakuwaje? Hebu tuwekane sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvielewe vizuri, lakini nenda na pointi hii haina maana kwamba tusitoe sadaka. Sawa? Tunaelekezana tunapokuja kufika kwenye namna sahihi ya kutoa sadaka, tunatoaje na za namna gani kwa muktadha ya Agano Jipya ambayo tunatembea nalo sisi. Na nikasema kwamba hapa tuna bahasha nyekundu zile za mafungu ya 10 zinatakiwa ziongezeke. Zinatakiwa ziongezeke hapo na zijae zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama unawaza kwamba hizo tunaziondoa, mzee, umekula kwako. Sasa tukifika hapo tutaelekezana kusudi tunapotoa tutoe kwa muktadha wa Agano Jipya ambao tunatembea nalo ikusudi mambo yaende sawia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna tiba maombi mbele? Hapana. Basi wacha tumegemege kidogo. Tumegemege kidogo kwa kuwa tiba maombi tumeshamaliza, angalau tuguse kwa sehemu, na imani kwa wale ambao hatukuwa nao kwenye hiki kipengele tumekielewa vizuri, si ndio? Sasa na ndio ujue ya kwamba zaka tunayoelekezwa tunayofundishwa leo hii sio hii ya kwenye Biblia tunaosomewa. Hii ina historia yake, tulizungumza wiki iliyopita, kuna mahali ilianzia. Lakini kama wataka kufundisha hii, watufundishe na hizi zote sasa. Lakini hawatufundishi hizi zote kwa sababu hizi zina maslahi kwetu, na wenyewe wanataka hizi zote tuzimege tuzilete hapa kwao, ambao wenyewe ndio wanajiita Walawi, wakati ni Wanyakyusa na makabila mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Inaeleweka lakini au inaeleweka kwa mbali? Sasa najifikiria kweli kabisa, kweli haya, kweli. Yaani ndio hivyo. Na nikusihi tu mpendwa, wewe unatufuatilia YouTube na uliyeko mahali hapa, kwa neema ya Mungu tuna mafundisho mengi sana na ni mazuri ambayo Bwana anayaachilia. Kwa hiyo usikose. Usikose Sunday School, usikose vipindi vya Jumatano, Ijumaa, yani kuna mazaka kama yote, yani sawa. Sasa kwa kipande tu kidogo tuangalie utoaji ambao sasa tunatakiwa kwenda nao. Na ukitaka kujua historia ya zaka ilianzia wapi, tulizungumza kidogo wiki iliyopita, ni kwamba wakati wa kanisa la kwanza, tukisema kanisa, unajua kuna wengine bado wapo kwenye kanisa jengo hili. Yaani kanisa sio hii nyumba hii.
Kanisa kwa neno zuri ni eklesia, kwa maana ni kusanyiko la Kristo. Mahali popote, wakati tunaabudia kwenye mkorosho hapakuwa na jengo, si ndio? Lakini ni kanisa lile. Sasa tunapozungumza kanisa, ni ile kanisa la kwanza la mitume, halikuwa na hizi habari. Na hata kwenye maelekezo ambayo yalitolewa kwa ajili sasa ya kuenenda kwa muktadha ambao Yesu amewacha, hapakuwa na maelekezo ya kutoa zaka. Na kuna mahali kule kwa Ibrahimu na kwa Yakobo walitoa hizo fungu la kumi na wala sio zaka. Lakini ilikuwaje? Sina namna ya kurudi. Yaani sina namna ya kurudi. Sasa kwa ufupi tukiangalia namna sahihi ya utoaji katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya. Na tulizungumza wakati tunaingia kwenye kipengele cha sadaka, tukasema kuna sadaka aina tatu. Aina ya kwanza katika Agano Jipya ni Yesu mwenyewe, na tukaona maandiko. Aina ya pili ya sadaka tukaona ni mtu aliyeokoka. Aina ya tatu tukaona ni katika kutenda mema na kushirikiana. Sasa kwenye kutenda mema na kushirikiana hapa ndipo tunakuja kuanza kuangalia, na hii mtu kuwa sadaka na yenyewe tutajaribu kuidodosa kidogo kidogo kidogo. Sasa tukiangalia kwamba mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka, kuna ambaye hajaokoka humu ndani? Wote tumeokoka? Sasa sisi wote tulioko humu ndani ambao tumeokoka, unapookoka wewe unakuwa umezaliwa kwenye familia na ukoo fulani hivi, na ukoo wa Mungu, ukoo wa Kiyesu Yesu, wa kimungu Mungu, sawa? Wakati Malaki mwenyewe nikisema Yesu anaona kama yeye hayumo. Labda niseme tu kwa Yesu na Mungu kusudi kama umejitoa huku basi huku ujiwemo, sawa? Sasa hiyo ndio mtu aliokoka. Na kama ilivyo kwenye familia kunakuwa na mgawanyo wa majukumu. Na wewe kama mtoto kwenye familia kuna majukumu ambayo ni ya kawaida, ni ya lazima kuyafanya. Wazazi wana nafasi yao ya kutimiza kwa wewe mtoto, lakini wewe mtoto una majukumu ya kutimiza kama mtoto kwenye familia husika. Sasa tukiangalia mfano wa kifamilia kwa kutumia maandiko haya, Yohana 1:12 na 13, Yohana 1:12 na 13. Halafu tukiangalia Yohana wa kwanza 3:1, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Halafu tukiangalia Galatia 4:1 mpaka 2, 1 mpaka 4, Wagalatia ile sura, Wagalatia sura ya 4:1 mpaka Wagalatia 4:1 mpaka 2. Mzee kiongozi na Biblia au iko mbali kidogo?
Mbali kidogo.
Iko mbali kidogo. Haya. Lakini pia Matendo 20:32. Nafikiri tutakomea kwenye hiki kipengele. Wacha tukidadavue kusudi wiki tunayokuja tuanze kutiririka sasa kwa kuchimba namna ya utoaji ulio sahihi katika Agano Jipya. Tukisoma ile hiyo Yohana 1 mstari wa kwanza, Yohana 1 mstari wa kwanza, Yohana 1 mstari wa 12 na 13, maandiko anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sasa hapa tayari wewe unazaliwa, unakuwa mtoto, unakuwa mtoto. Pamoja na hii ukisoma hapa tunazungumza unapozaliwa unakuwa mtoto. Utasoma na hii hapo kwa wakati wako. Lakini tukisoma unapookoka unakuwa umezaliwa kwenye ukoo wa kimungu Mungu wa Kiyesu Yesu. Wagalatia 4:1-2 inasema hivi. Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa kwanza na pili, maandiko yanasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kwa hiyo hapa mrithi ni mtoto, lakini akiwa mdogo, ukiwa mtoto bado unakuwa ni sawasawa na mtumwa. Haya, Matendo inasemaje? Matendo 20:32. Matendo 20:32, maandiko yanasema ya kwamba basi sasa naweka katika mikono ya Mungu, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kwa hiyo hapa kuna neno, hili neno linamjenga mtu na kuwa mtu mzima. Sasa hii mistari yote mitatu au makundi matatu ya maandiko tukiyasoma kwamba kwa kuzaliwa upya, kwa sababu kwa sisi kuingia katika agano jipya ambalo Yesu alilisimamisha pale mlima Golgotha ni kwa sisi kuokoka, na unapookoka unazaliwa, unakuwa mtoto. Lakini wewe uliye mtoto, ukiwa bado ni mtoto, bado unahesabika kama mtumwa, kwa sababu bado ni mtoto. Haleluya! Hata kama baba ana gari nyumbani, kwa mfano kwa mchungaji Blessed anaweza kaendesha gari kweli? Eh? Lakini si mtoto kama Jay tu. Kwa nini Jay anaendesha lakini Blessed hawezi kaendesha? Na kikuta mtu anajaribu kushika usukani na kukanyaga huku, watamtoa haraka sana kwa sababu ni hatari kwake, si ndio? Kwa sababu bado ni mtoto, lakini ana haki sawasawa na Jay ambaye anaweza kaendesha. Lakini kwa nini huyu ni hatari kwake? Kwa sababu ni mtoto. Sasa basi maisha yake na mwenendo wake itabidi aende kama mtumwa, kana kwamba hana chochote cha kulisi, kwa sababu bado ni mtoto. Sasa ili kusudi aweze kukua kutoka kwenye utoto na kuwa mtu mzima, anatakiwa ale chakula, na chakula hiki ni neno la Mungu, ikiwa ni pamoja na wewe uliyekaa hapa umetulia, unakula neno vizuri, unashiba na kuelewa, na hatimaye unazidi kukua na kufikia kimo cha utu uzima kiroho, ambapo sasa zile haki na stahiki zako za kimbingu utazipata na kuziishi. Lakini tu ukubali kula, ukubali kula, ukubali kula. Kama ambavyo tunavyofahamu kwenye familia zetu kuna watoto wengine wagumu na wabishi kula. Kwa hiyo kama mzazi na yeye ni mzembe kumlisha mtoto, hatakuwa kwa jinsi inavyotakiwa, si ndio jamani? Na hali kadhalika katika makanisa, madhehebu yetu, kuna watu ambao hawataki kula. Kwa hiyo kama hataki kula, ataishi maisha kama mtu ambaye hajaokoka. Hivyo hivyo hamna badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa chakula chenyewe ni pamoja na hiki. Sasa kuna namna mbili. Kwanza, mtoto kuna chakula chake cha kuweza kula ili kusudi aweze kufikia kile kimo ambacho atastahiki kama mtu mzima. Lakini pia Kuna upande wa chakula na upande wa mlaji wa chakula. Kwa hiyo kama mlaji wa chakula hataki kula, bado huyo hawezi kukua. Lakini pia kwa mlishaji, kwa namna ya neno analopewa yule mlaji halistahiki kuweza kumkuza, bado hatakuwa. Na ndipo hapo nakuta kuna dini kubwa, watu wengi kama wote, lakini maisha yao ni tofauti kabisa. Unanielewa? Kwa sababu gani? Aina ya chakula wanacholishwa. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa JCC hapa hapa siku zote, lakini kama hiki chakula ukitendei kazi, bado utabaki tu kama wale wa kwenye dini zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa mfano huu wa familia, tunapokuja kwenye swala la utoaji, wewe ambaye umeokoka, umezaliwa, umekuwa mtoto ndani ya familia ya Mungu, una majukumu ya kufanya. Na tukatolea mfano kwa wiki iliyopita kwamba majukumu ya mtoto nyumbani inategemea pengine utaratibu wa familia kama familia. Kuna masuala ya kupata maji, kuna masuala ya kufagia, kuna masuala ya kupika, kuna masuala ya kuosha vyombo, kuna masuala ya kufanya usafi, si ndio? Yote hayo ni majukumu ya mtoto. Sasa basi, kama ilivyo hivyo kwa mtoto ambaye tunaishi naye na tunawalea na kuwafundisha kwenye familia zetu, na ndivyo ilivyo mtu anapookoka anatakiwa kuishi katika mazingira ya kumtumikia Mungu, ikiwa ni pamoja na swala la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na mama yako, baba yako unampenda kabisa, na sijui kama una mama au baba ambaye humpendi, utakuwa na matatizo. Hata kama ni mlevi, ni mchawi, lakini lazima tu upendo utakuwepo, si ndio? Sasa basi, kama ambavyo huwezi ukatoka hapa ukaenda kijijini kwenu mikono mitupu, utaondoka na zawadi, utaondoka na kitu, kama ni vitenge, kama ni suti, kama ni vyakula fulani vya mjini mjini, kule vijijini hamna, unampelekea kitu, si ndio? Na ndivyo ilivyo katika namna ya utoaji kwa muktadha wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii inategemea sana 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 kiwango chako cha kumjua Mungu kinategemea sana katika namna yako ya utoaji. Kiwango chako cha kumjua huyu ni baba, huyu ni mama ambaye amenizaa, amenielewa mimi toka nikiwa mdogo, nimemnyea, nimemsumbua, nimemhangaisha mpaka sasa ni mtu mzima na familia yangu na madevu yangu. Asi huyu mkekuru hata kama amekekuruka namna hii, yaani natamani hata kama mimi nitembee kwa miguu, lakini yeye ndara lazima avae. Unatamani ufanye chochote ambacho japo huna namna ya kuweza kufanya kwa stahiki ambayo unatakiwa kufanya, lakini yaani utamani ufanye. Unanipata? Na ndivyo hivyo kujua kwamba Yesu alikuja akaacha enzi na mamlaka akashuka hapa duniani kwa ajili yangu mimi ambaye nimeokoka. Jamani, kwani hii shilingi ngapi ya nini? Kwani mpaka niambiwe? Kwani mpaka niambiwe mafuta kwenye jenereta hayamo? Kwani mpaka niambiwe kuna chaki zinatakiwa kununuliwa? Kwani mpaka niambiwe jamani, kwa mchungaji unga kidogo haujakaa sawa? Kwani mpaka niambiwe kuna ujenzi hapa, kuna bati nyumbani? Kwani mpaka niambiwe inahitajika simenti wakati mzee kiongozi hapa anataka kufanya kazi? Kwani mpaka niambiwe? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni mtoto ndani ya familia ya Mungu, namna yako ya utoaji, yaani utaifanya kwa kupenda, kwa kupenda, kwa kupenda kutoka ndani yako, na wala hautawekewa asilimia, na wala hautawekewa asilimia, na wala hautasukumwa, bali utaelekezwa kwamba wewe ni nani kwenye familia. Wewe ni mtoto. Wewe kama ni mtoto, hebu tengeneza tu mazingira ya kujilinganisha. Kule nyumbani kwenu wazazi wako wanafanyaje? Nyumbani kwenu pale ukikuta zile nyavu ambazo za zamani zile, unazikumbuka zile, zimeshabunguliwa mpaka yani wazee wa watu wameweka mpaka na maviroba pale. Ukifika mwenyewe utaona aibu tu. Hata kama ulikuwa nauli ya kurudia, utatamani ufanye kitu, hata kama utakopa nauli pengine, lakini ufanye kitu nyumbani. Kwa nini? Umetambua hapa ni nyumbani, hapa ni wazazi wangu. Na ndivyo ilivyo katika namna ya utoaji kwenye Agano Jipya. Ukilijua hilo, hakuna haja ya kuwekeana asilimia hizi.
Utatoa mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Halafu sasa matokeo utakuja kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi mzee kiongozi. Okay, hapa Bongo tunaishi mazingira haya. Mazingira haya. Hivi 21 mazingira kama haya ni kama shilingi ngapi? 21 ya eneo. Yaani kukuza au kununua gharama ile ile. 3 milioni. Sawa? 3 milioni, si ndio? Hivi ukipiga hesabu eneo la kanisa lililopo na iliongezeka ni kama shilingi ngapi? Ni kama shilingi ngapi? Ni kama shilingi ngapi? Ukipiga thamani ya hela ni kama shilingi ngapi? Unapata picha? Unaelewa kitu? Hivi unanielewa mzee kiongozi? Unanielewa? Hicho ni kiwango cha kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiwango cha kumjua Mungu. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Nina imani unazidi kujenga kitu ndani yetu. Tunazidi kuendelea na kuyafahamu na kuyafunua yale ambayo umeyataka tuweze kuyaelewa. Bwana, endelea kutuelekeza, endelea kutufundisha, endelea kutujenga na hatimaye tukafikia kile kimo unachokitaji wewe. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu mzee kiongozi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tumeelewana? Aha, kuna wengine mmenyosha tu, si ndio? Au mmeelewa kweli kweli? Nataka mwalimu wewe unarudi.